Na mtazamaji, dakika chache tu baada ya polisi kuweza kuvamia nyumbani kwake CS wa zamani Fred Matiangi siku ya leo, hatimaye Raila Odinga ameweza kufika sehemu ya tukio ambapo ni nyumbani kwake Fred Matiangi na kuweza kuzungumza juu ya suala hilo. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga mnamo Jumatano Februari tarehe 15 jioni ya leo ameweza kutembelea nyumba ya aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Fred Matiangi baada ya uvamizi mwingine tena wa polisi. Akihutubia wanahabari, kiongozi huyo wa Azimio alithibitisha kuunga mkono waziri huyo wa zamani, akibainisha kuwa atasimama kwa mshikamano licha ya matatizo yake. Odinga alimtaka Matiangi kusalia imara, akisisitiza kwamba masaibu hayo yaliyotokana na uwindaji wa wachawi wa kisiasa na utawala wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, kinara huyo wa ODM alibainisha kuwa bado hajasikia kutoka kwa Matiangi tangu kikosi cha maafisa wa polisi kuweza kuvamia makazi yake. Raila alishutumu polisi kwa kukaidi agizo la mahakama, akidai kuwa maafisa hao waliingia katika makazi hayo kinyume na agizo au sheria ya mahakama. Alikashifu hatua ya maafisa wa idara ya upelelezi DCI, akisema kuwa serikali imegeuka kuwa kutomheshimu mtu wa hadhi ya juu Matiangi ambaye alitumikia taifa katika wadhifa wa juu. Ye mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi?